Yupo dada yangu mwingine huyu hapa, mashallah, mimi ninampa pongezi, pongezi kubwa kabisa. Imefikia wakati tunasema sahibu dari adra min ghairihi, siku zote mwenye nyumba huijua vizuri nyumba yake. Dada anaweka wazi, anasema akiwaambia kwa kinywa kipana kabisa wanawake wenzake ya kwamba nyinyi ambao mnaoishi katika ndoa miaka 20, toeni fursa na wenzenu waweze kuolewa katika ndoa hizo. Hebu msikilize maneno namna alivyosema.
Kwa hiyo naomba kabisa tuseme yote. Tukishafika umri wa kusema sasa nina mume wangu miaka sijui karibuni 20 nina mke mmoja, hebu achieni wenzetu nafasi. Wanawake wanateseka.
Yani mume aongeze.
Hawana waume. Mume ongeze tu. Kama anaruhusiwa wanne tuache tuwapeni. Tuache roho mbaya wanawake.
Taib, maneno safi kabisa. Katika mazingira kama haya, ni kweli kabisa, nami namuunga mkono kwa 100%. Wapo baadhi ya wanamume ambao tulidhani watakuwa ni wanamume, washaharibika sasa hivi, si wanamume tena. Kwa hiyo idadi ya wanamume imezidi kuwa ndogo sana sana sana. Hivyo ushauri wako ni nini dada yangu kwa wale wanawake ambao wanaowaziwia waume zao wasioe mke wa pili au watatu au wanne, tena hasa wakafikia wakati na kuwafanyia uchawi ili wasioe? Maneno yani ushauri wako ni nini?
Tuache roho mbaya wanawake, wanaume wamekuwa wachache sana. Idadi ya wanaume wengi wameshakuwa wanawake na wao. Sasa mnatarajia nini? Wewe umemkumbatia mumeo tu ndani. Umemfunga na vifungo vyote vya Pangani, Tanga mjini, Mtimbwani, Kigoma, Tabora. Yule bwana asione mtu mwingine. Sio sawa.
Watu hawana furaha.
Kuna watu wanahitaji nafasi hizo na yeye aitwe mke wa mtu. Waume hawapo. Mume ana miaka 20 mke mmoja. Kwa nini mamako mzazi?
Taib, maneno safi sana aliyosema dada yangu, lakini kubwa zaidi ni kwa wale wanawake ambao wanaonekana katika mtazamo wa kichamungu, wanavaa majuba vizuri kabisa, lakini bahati mbaya matendo yao si ya kichamungu. Kwa hiyo dada, unasemaje hapa? Unawashauri nini wale wanawake?
Sasa wanawake mnaojifanya mna dini na nyinyi, majuba mengi, mna roho mbaya sana.
Yaani mimi tena.
Sio wewe nasema wanawake wanavaa majuba, mna roho mbaya, mnajifanya mnajua dini, lakini kutoa nafasi kwa wenzenu hamwezi. Toeni nafasi, mume wangu, nina ndugu yangu na rafiki yangu mpenzi kafiwa na mumewe, tumstiri. Nani rafiki yako? Kwa nini usitake kaa naye nyumba moja? Ah, acheni roho mbaya. Kwa hiyo ni hayo tu.
Machukua hapo.
Tuache roho.
Itawafikia.
Tuache roho.
Na bila shaka na mimi naungana nayo, wapunguze roho mbaya. Taib, maneno safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo mimi pamoja nawe ndugu zangu, kwa mujibu wa dada yetu hapa ametutetea sana, na ndivyo Uislamu jinsi ambavyo unavyotaka katika hali ya aina moja au nyingine. Mwenye nyumba anaijua vizuri nyumba yake, kwa kuwa yeye ni mwanamke, basi anaujua vizuri uchungu wanaopata wanawake wasio na waume kwa sababu ya uchache wa wanaume na baadhi ya wanaume kushikiliwa na wake zao wasiongeze mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Shukrani sana dada yangu kwa mazuri ambayo umeyaeleza. Allah akulipe. Unahisi ni watu wangapi watapata mwongozo ulio sahihi kwa maneno yako bora haya? Bila shaka tunakuombea kheri, na sisi pia Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Lakini ewe ndugu yangu, iwapo utamwona mtu umeridhika naye, si vibaya kumwambia fulani, mimi nimekupenda kwa ajili ya Allah, fanya utaratibu, ndoa ifanyike biidhnillahi lkarim insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.